Sasa nikakwambia jina unaweza kumbuka?
Mie niambie.
Mm. Ndayambaje Enoch. Unakumbuka ile jina?
Nani?
Ndayambaje Enoch. Unaikumbuka ile jina kweli?
Siku yenye ninakumbuka.
Mm? Unakumbuka?
Siku yenye mulifika.
Niko. Mm. Nakumbuka, unakumbuka nini nikumbushe kama unakumbuka?
Na wenyewe mulitutembelea hapa kuya kuniuliza juu
Mm. Mm.
niko namna gani, juu niko mgonjwa wa macho?
Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi nawaambia niko mgonjwa wa macho, sionaki.
Ya hello tena wapenda wetu wa Kingsway TV, kwa majina mnajua kawaida ni Enoch Ndayambaje. Ya na kwa siku ya leo tulitembea fasi kwenye Kagoma, lakini kia muhimu chenye kituma tunatembea huku, kuna mtu mmoja tunakiangalia ni kipofu. Na waza wenye wazoea fuata maongezi yetu Kingsway TV wanajua tuliwahi kumtembelea akatuambia iko na mashida kidogo kidogo. Ya na kwanja ile siku tulitoka huko hatujawahi kutembelea tujue kama hali yake iko namna gani, na kwa siku ya leo tunapenda tuende huko tuende tuangalie kama iko namna gani, sababu tuambie kuna shida mingi. Na sasa kama Kingsway TV ndio tunakamata safari tunaenda huko. Kumtazama wetu mzuri mwenye uko natuangalia, inaweza kuwa vizuri kama uko unaangalia hii video unaweza ukaishare ama una subscribe kama unapenda wenzako pia wakuwe naangalia, unaisharinga kwa wenzako. Na kama unatutakia vizuri na unataka kuwa unaangalia maongezi yetu kila siku, unastahili subscribe. Asante sana, tuko pamoja. Asante kwa maongezi. Ya wapenda wetu wa Kingsway TV, na ile safari kwa mrefu, lakini kwa leo tumejaribu, tumefika. Nadhani wanazoea wamefuatana na maongezi yetu ifasi, tukishafika hapo wanaweza wakumbuka. Lakini hatujasalimia wako nyumba ngwa hii mnjo muda tuwasalimie. Kodi.
Karibu.
Habari.
Mzuri.
Uko bien?
Habari ya masiku.
Ni mzuri. Si amwezi kia hapa nje tunazungumza kidogo. Si mnaweza kia hapa nje tunazungumza kidogo kama vinawezekana.
Nikuye.
Mm.
Koranga nangi.
Kala hapa
Oliapi.
Olia.
Abalungu. Watuwesa.
Oh. Walikuwa hapa mimi hapa hivi. Papa habari?
Habari.
Ni mzuri habari.
Mzuri.
Uko namna gani?
Hata niko polepole tu.
Uko pole pole. Jina lako nani?
Jina Sinangu Sanga yo Edmond.
Sanga Edmond.
Sanga yo
Sanga Edmond.
Edmond.
Okay.
Oli.
Baby nyamaza.
Oli aba papa. Oli.
Mtoto anapendaka papa sana eh? Anakupenda sana eh?
Ndiyo.
Anakujua eh?
Ananiua.
Eh. Unatuambia jina lako nani?
Sanga yo Edmond.
Sanga Edmond eh? Na mimi siku hiyo ndio mara kwanza mimi nafika hapo ngani unaweza kuwa ushanisikia yako kweli?
We
Mm.
kusikia.
Mm. Okay, basi kuniona hapo, ushawahi kuniona hapo?
Hapana, ninasahau.
Ushaniona hapo wapi?
Mie kukuona.
Mm. Mm. Haujaniona hapo? Mm.
Sikuona.
Hauko unaona?
Hapana.
Sauti yako kuisikia yako hata siku moja.
Sauti.
Mm. Mm?
Hapana.
Kweli? Eh. Sasa nikakwambia jina unaweza kumbuka?
Mie niambie.
Mm. Ndayambaje Enoch. Unakumbuka ile jina?
Nani?
Ndayambaje Enoch. Unaikumbuka ile jina kweli?
Siku yenye nakumbuka.
Mm? Unakumbuka? Ah, niko.
Siku yenye mulifika.
Mm. Mhm, nakumbuka. Unakumbuka nini? Nikumbushe kama unakumbuka.
Na wenyewe mulitutembelea hapa kuya kuniuliza juu kuzuu niko namna gani, juu niko mgonjwa wa macho?
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi nawaambia nti niko mgonjwa wa macho, sionaki.
Eh. Eh, unakumbukaga sana. Eh. Lakini sauti ulikuwa umeisahau kidogo.
Nilikuwa ninasahau kabisa.
Lakini jina unaikumbuka kabisa.
Jina na njo nakumbuka.
Eh, ile siku tulikwambia namna gani? Ile siku tulikwambia namna gani?
Ile siku
Mm.
ile siku
Mm.
mulirudia hayo, mulisema mwache muende muone kya kufanya juu ya kunisaidia.
Mm. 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 Ya ile siku tulienda sasa hakuna watu waliwahi kusaidia.
Basi manguo baniuzia manguo.
Kuuzia manguo. Unabajua wale watu?
Wale batu nakusema majina sijajua.
Hawakuambia majina. Eh.
Hapana.
Eh. Manguo kalikuwa kanafanana namna gani?
Majina.
Manguo kanafanana namna gani?
Manguo,
Mm.
viatu, pantalo.
Mm. Mm. Eh. Na bibi yako naye wakamuuzia?
Na hiyo balimuuzia vikwembe.
Eh. Vikwembe. Kutosha manguo alikuzia chengine kitu gani? Balikupatia nini kutosha manguo na nini?
Haikuwa
Mm.
njo hivi, njo vile tu.
Ni vile tu eh. Eh. Sasa na sisi tunarudia hapa ukia kuona, si ndio?
Asante.
Eh, mimi nakumbuka ile siku ulituambiaka shida tofauti tofauti, si ndio? Ya na sasa kwa muda ya leo tunarudia, kuna kwa watu kidogo walijaribu kututumanisha hapa, si ndio? Mm.
Asante.
Mimi nakumbuka ile siku tulifika hapa kwenu eh, tukakutana nalalaka kubashi. Sasa hiyo ungali kinalala kubashi ama ushapata kwa kulala?
Hapana, nakiangali kubasi.
Eh. Ah, hauko unatudanganya.
Hapana.
Eh, tuingie tuone kweli.
We ingia tumuone.
Eh. Sawa, tuone. Eh, na ni kweli. Eh, sorry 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 kabisa eh. Sasa mke wako sasa yuko namna gani? Mke wako yuko namna gani?
Naye sa iko tu njo namuona njo iko.
Yuko bien. Eh. Sasa mbona tumefika hapa tunaona mnatokelea kule mko nakuya, mlikuwa mnatoka wapi?
Tulikuwa natoka kwenjetu wenyewe alituletea hapa chakula siku kwenye ilipita.
Mm. Ndio mlikuwa mnaenda watembelea. Eh, ni mtu mwenye alikuwa ashawaletea hapa chakula eh? Eh. Aliwaletea chakula ndio mlikuwa mnaenda mtembelea.
Ndiyo.
Eh. Okay. Sasa chakula hizi siku mko naipata namna gani? Chakula hizi siku mko naipata namna gani? Ni wale watu tu biko nakuya kuwatembelea banawaletea chakula.
Na venye tuiko munyumba yabo njo nabo niko natusaidia.
Eh, bako na basaidia. Eh. Sasa mbona leo tumerudia kia watembelea tutakula si chakula?
Chakula
Bibi yako hakuacha amepiga kweli.
hapana.
Tena mimi natoka mbali niko nasikia na njala. Mm?
Hatunavyo.
Hamuna vi. Eh. Eh. Sawa sasa tutajaribu pole pole, si ndio?
Ndiyo.
Mm. Sasa mbona mlienda mkaacha hapa na kunafunguliwa? Hamuogopi wanaweza wakawaiba?
Hapana kuzuu venye nyumba viko.
Mm. Ebe nyumba vitu wako maake ni kuacha tu hamuogope kama wanaweza waiba. Eh. Sasa sasa yuko nasikia unapenda nini?
Mie venye niko napenda
Mm. Mm, sasa unasikia unapenda nini?
sahii,
Mm. Mm.
venye niko napenda
Mm.
ya kwanza niko natafuta hivi munaona
Mm. Mm.
hatuna vilalio venye munaona hatunavyo, hatuna machungu ya kupigiamo
Mm. Hamuna vilalio. Mm. Vilalio inamaanisha ni matela eh?
matela.
Eh. Sasa so mimi uonake.
Mie sionaki.
Sasa unipatie kapesa kidogo na mimi nikuletee matela.
Utanipatia ngapi?
Mie sasa mie nitazitosa wapi?
Zozote zuko nazo mimi ndazikamata tu mimi Edmo.
Na 50 sinao.
Hauna hata 50?
Hapana,
Basi nipatie hata 5,000 basi nikupe matela.
hapana, sina.
Basi 2,000.
Hapana, na kitu hapana.
Mimi nashangaa.
Sina.
Sasa tubitakuwa namna gani? Mbona mimi napenda hii pesa ya kidogo na mimi nipate hata na mimi nikuuzie matela.
Hapana, gizi wewe unaniona utanisaidia tu. Juu sina nguvu ya kusema niende nitafute pesa ya kutumikia.
Pole kabisa. Ya wandugu wetu wapendwa wa Kingsway TV, mnaangalia kwa sikia leo tulifika kwa Edmond. Ule mtu mwenye tulijaribu kutembelea wa kipofu, lakini vitu si rahisi. Nimejaribu kumwambia hata nipatie hata kitu kidogo kuona kama nimpatie material, lakini anasema hana hata na 100 kwa mfuko. Ile ni kweli inaonyesha kama hana kitu. Lakini kwa siku ya leo watu wetu walitutumanisha hapa Edmond. Ya kwa siku ya leo hatutaki tena ongeza lala kubashi, si ndio? Ya tumekuletea matela na matela yako njoo ile pale.
Asante.
Uko unaiona?
Hapana, sijiona.
Ya matela yako njoo ile pale, si ndio? Njoo ile pale.
Asante. Mungu akubariki.
Ya ile ni matela yako na tumekuletea na chakula, si ndio?
Asante.
Tumekuletea chakula, tumekuletea mchele, tumekuletea lakini haiko matela yo peke. Ya juu ulituambia una ya kulalia yako, so sorry dene tumejikaza tunakuletea na ya kutandikia yako, si ndio? Tutaomba kwanza bibi yako kama anaweza enda tandika yako deni tunaangalia kama vinawapendeza ni mzuri, si ndio?
Neryo bathughende wale.
Leo tupende tena ongeza lala kubashi, si ndio?
Ndiyo, asante, nyie mnanisaidia.
Asante.
Ya lakini hatuko namaliza ongea. So huko watu wanatumanishe. Unajua sisi tunatumia ku TV yenyewe wanaita Kingsway. Ya, so sasa tunaongea na bandugu yetu, kuna kwa watu wanaonaka maongezi, wanasema inaweza kuwa mzuri, wale watu tunaenda tunawasaidia, si ndio? Ya, lakini ningekuonyesha kwa wale watu wenye walijaribu kusaidia, sasa shida hauonaki. Lakini sasa sijui kama wale watu unaweza kuwaambia namna gani wenye walijaribu kusaidia. Unaweza penda wajue majina?
Nataka niwajue majina.
Ya, Edmo ilikuwa haiko mzuri kuwataja majina, lakini Edmo anasema inaweza kuwa mzuri, anapenda wajue. Lakini sana sana tunashukuru Harriet anaishi fasi ya Marekani. Ya, alisema inaweza kuwa mzuri kabisa, tunakufika hapa tunakusaidia, na haiko yeye peke ya, kuko na mwingine pia banamuita Afya Wini. Ya, naye wote walisema inaweza kuwa mzuri, tunakamata hivi vitu tunakufikia hapa tunakusaidia, si ndio? Ya, wapenda wetu wa Kingsway TV, mnaangalia tumefikiza utumwa, na inaweza kuwa mzuri kama ulikuwa na mpango ya kusaidia Papa Edmond, inaweza kuwa mzuri unaongeza mbele juu tunaona anahitaji vitu vya mingi sana. So Papa Edmond, unaweza ukawaambia namna gani kwa wale watu wanakusaidia? Na nawaza vile vitu huko unaviona, si ndio?
Mie hapana,
Lakini mke wako ni njoo macho yako, si ndio?
ndiyo.
Sasa muulize kama tulikuletea vitu gani enja kuambia, si ndio?
Nani?
Mama, hivi vitu tuko naangalia hapa ni vyenu, si ndio? Sasa ambia bwana wako atuleta vitu gani sababu yeye haiko naona, si ndio? Mwambie kama tuleta nini.
Mimi nasema kitalinge.
Wanasema Kitalinga?
Eh.
Hamna shida kama bwana wako atasikia Kitalinga, hamna shida, mwambie.
Mungu ibariki.
Balitika gavdo kama bese na burumbani na mchele na kachuli.
Asante.
Na mfalisi mahu. Nibaletiye.
Nibariki.
Umevisikia?
Navisikia.
Sasa umevielewa eh?
Mie.
Basi hii banitaka nini hii? Hii banitaka nini?
Bido.
Ni bido. Mnakuwa ndani nini?
Eh?
Mko ndani nini?
Mafuta.
Eh.
Eh.
Ah, papa. Umesikia vitu tumekuletea? Sasa Okay, sawa, hakuna haja kuambia uvirudie ndani sababu kizuri umevielewa, si ndio?
Nasikia. Ndiyo.
Lakini kuna kuwa kitu kidogo walituambia bila kusahau. Acha niambie mwenzangu anisaidie na kale ka envelope kidogo then. Ya, bila kusahau tena na humu ndani mko wengine utumwa yako eh. Then utafungula ndani na tusharudia utaangalia viko ndani vinaweza kusaidia polepole, si ndio?
Ndiyo.
Ndio kamata eh.
Asante.
Ndio. Sasa tunafika wakati ya kurudia, tunapenda tukupatie na wewe muda pia ushukuru wale watu wenyewe walisema tufike hapa siku ya leo, then tukufikizie utumwa, si ndio?
Ndiyo.
Mimi najua kuko na wengine pia wanaweza penda wakusaidie, lakini tutaombea tu mibaraka wapate kuriziki ile nao wakusaidie, si ndio?
Ndiyo.
Sasa unaweza uombee baraka namna gani kwa watu ama unaweza waambia neno gani na tujarudia?
Mie ninasema hivi, Kia kwanja asante tena, asante kunisaidia. Nasema Mungu awabariki. Tena wasiache waache kutuachilia. Waendelee viko natusaidia.
Okay.
Asante kabisa.
Yeah. Sorry. Wandugu wangu wapendwa, zile ni asante kutoka kwa Edimo Kipofu na nawaombea baraka mingi sana. So kwa hii muda na sisi vile tunawashukuru kama Kingsway TV, ngoja tumsaidie kutia vitu munyumba, then turudie tuende fasi nyingine. Asante sana.